Majina naitwa Mambo Anatori Mkufu, ni mtumishi wa umma, natumikia kampuni ya ETDCO. Ni kampuni inayohusu ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umeme na ni kampuni tanzu ya shirika la umeme nchini TANESCO. Lakini pia mbali ya kuwa mfanyakazi, mimi ni kiongozi wa wafanyakazi kwenye kampuni ya ETDCO kama mwenyekiti, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Kinondoni TUICO. Na leo hii, ndugu wanahabari, nataka kuzungumza na nyinyi kuhusiana na chama cha wafanyakazi TUICO, kwa maana ya chama cha wafanyakazi wa viwanda, fedha, biashara, huduma na ushauri. Na kwa nini nataka kuzungumza na nyinyi wanahabari? Nataka kuzungumza na nyinyi wanahabari kwa sababu tarehe 19 ya mwezi wa saba nilimwandikia katibu mkuu wa chama tarehe 19 ya mwezi wa saba mwaka huu wa 2021 barua ambayo inahusu matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia ufujaji wa fedha na uvunjifu wa katiba ya chama, nikitaka anijibu zile ajenda ambazo nilizokuwa nimezielezea mle ndani kwenye barua yangu. Barua yangu ilikuwa ina ajenda saba. Lakini so far kitu cha ajabu ambacho ni cha kusikitisha, katibu mkuu hakuijibu ile barua na badala yake alimwagiza katibu wa mkoa kuniandikia barua ya kunihoji mimi kulikoni nimeandika barua ya jinsi hiyo kwake yeye katibu mkuu. Na baada ya kuniita kikao hicho cha kunihoji cha kamati tendaji ya TUICO mkoa wa Kinondoni siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 8, tulifanya kikao pale Travertine Hotel Magomeni, ambapo kikao kiliingiliwa. Kiliingiliwa kwa maana ya kwamba aliingia mjumbe ambaye si mtu ambaye si mjumbe wa kikao, na akawa akikiongoza kikao kifanye na kuazimia kitu gani, na huyu mtu si mwingine bali ni mwanasheria wa chama. Sitomtaja kwa jina, lakini ni mwanasheria wa chama, na mambo aliyokuwa akiyaelezea ili yafuatwe kwa nia ya kuadhimia juu yangu, kimsingi alikuwa si haki, ama niseme hayaendani na katiba. Zumuni na nia ilikuwa ni kunisimamisha uongozi, na sofa wamenisimamisha uongozi wa uwenyekiti wa tawi la ETDCO kwa sababu ya kuandika barua ambayo kimsingi niliandika kwa kuzingatia maslahi ya chama, lakini pia kuzingatia maslahi ya wafanyakazi ama wanachama. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivyokuwa nimeomba katibu mkuu avijibie kwenye barua yangu hiyo ya tarehe 19 Julai ilikuwa ni pamoja na matumizi ya mabaya ya pesa za chama. Katibu mkuu alinunuliwa gari binafsi Toyota Land Cruiser pamoja na kujengewa nyumba, lakini pia mwenyekiti mstaafu alinunuliwa shamba pamoja na kununuliwa Toyota Kluger na pawatila kwa ajili ya shughuli za kilimo. Sasa chama chetu cha TUICO kama chama cha wafanyakazi kinategemea michango ya wanachama, ambapo financial status ya chama haiko vizuri kiasi hicho cha kuweza kuwanunulia viongozi magari ya kifahari, kuwajengea majumba, ili hali chama hakiwezi kununua hata fulana kama hizi kuwagawia wanachama za Mei Mosi. Badala yake wanachama wanapaswa kununua, kama sio mwajiri anunue, basi wanachama binafsi wanapaswa kununua, ili hali wanachangia fedha zao kila mwezi. Sisi wafanyakazi, nguvu zetu pamoja na maarifa yetu ndio mtaji wetu ambao tunawauzia waajiri wetu. Haijalishi wewe umeajiriwa na serikali ama sekta binafsi. Sasa pesa ambazo sisi tunakatwa kwenye mishahara yetu haziwezi zikatumika tu hovyo hovyo, mtu akatumia jinsi anavyoona yeye inafaa. Kwa mfano, serikali pia inatukata kwenye mishahara yetu pay as you earn, lakini serikali inapokata makato kwa maana ya kodi inaonyesha vitu gani inakwenda kufanya. Kwa mfano, miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo mwisho wa siku ina reflect kwa wananchi, ni manufaa kwa wananchi. Sasa chama kama chama chetu cha wafanyakazi TUICO kinatumia pesa za wanachama kwa vitu ambavyo ni very personal. Katiba ya chama ndo mwongozo wa shughuli zote za chama, na katibu mkuu Mzee Boniface Nkakatisi ndo msimamizi wa shughuli za chama. Sasa chama hakijafanya vikao vya kikatiba ambavyo vipo kikatiba, vikao vya kamati tendaji ambako vya ngazi ya mkoa ambavyo viko viwili. Cha kwanza kinaweza kikafanyika kuanzia mwezi wa tatu wa nne mpaka mwezi wa tano, hakijafanyika. Cha pili kinaweza kufanyika kuanzia mwezi wa saba wa nane, so far mwezi wa nane ndio umeanza, nacho bado hakijafanyika, na hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa Ili watu wapate kuwa aware kwamba ni kwa nini vikao vya chama havijafanyika. Lakini zaidi ya hivyo, achilia hilo, katibu mkuu amempa kibali mtu ambaye asiyestahili kuwa kiongozi kwenye chama kwa sababu so far sio mfanyakazi. Na huyu si mtu mwingine bali ni mwenyekiti wa TUICO Taifa, ndugu Paul Sangeze. Ndugu Paul Sangeze alikuwa ni mtumishi kwenye shirika la TANESCO, namfahamu vizuri, ni mzee wangu, lakini alistaafu mwaka jana mwezi wa 7. Kwa hiyo so far anakuwa disqualified kama mwanachama na hata agombee nafasi ya uwenyekiti wa TUICO Taifa. Lakini ukiachilia mbali hilo, chama, katiba ya chama haiko smart kiasi hicho. Watu tungeweza kukata rufaa before wakati wa taratibu za uchaguzi ili kumkatia rufaa kwamba huyu mtu hastahili, kwamba hana vigezo, kwa sababu chama ni cha wafanyakazi, hivyo viongozi lazima wawe ni miongoni mwa wafanyakazi. Na bahati nzuri au mbaya, niseme ni bahati nzuri kwamba chama chetu cha TUICO kina wafanyakazi ambao wanatoka kwenye taasisi nyingi nyingi za serikali, mashirika na makampuni, lakini pia makampuni makubwa ya binafsi kama Tanga Cement, TBL, Coca-Cola na makampuni mengine mengi, ambako kuna hazina ya wafanyakazi ambao wako smart, wangeweza kuchukua nafasi hiyo ya kukiongoza chama. Sasa tunaongozwa na mtu ambaye sio mwanachama. Ni kama chama cha wanandoa kiongozwe na mtu ambaye yeye hana ndoa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa niliandika barua yangu nikielezea kuhusiana na hilo pia. Katiba ya chama inasema vizuri. Katiba ya chama imemruhusu katibu mkuu wa chama pekee ndiye mtu anaweza kugombea nafasi ya uongozi akiwa ana umri wa zaidi ya miaka 60. Sasa kama katiba inasema ni katibu mkuu pekee, maana yake mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Lakini so far mbaya zaidi ni kwamba ndugu Paul Sangeze alitoa taarifa za uongo kwenye mkutano mkuu wa TUICO Taifa wakati wa uchaguzi, akidai kuwa yeye ni mwajiriwa wa kampuni ya Coems Development. Na kampuni ya Coems ameajiriwa kama meneja mwandamizi, lakini kampuni ya Coems Development ni kampuni yake mwenyewe, mali yake yeye mwenyewe na familia yake. Kampuni ya Coems Development imesajiliwa mwaka 2014 mwezi Novemba, na hizo ni taarifa ambazo tumezipata kutoka mamlaka ya usajili BRELA, na haijawahi kufanya annual return, taarifa ya utendaji za mwaka hata mara moja toka imesajiliwa. Sasa mtu ambaye ameshindwa kusimamia kitu chake mwenyewe anaweza vipi kusimamia wafanyakazi jamani? Kuna vitu vingine vinafanyika ndivyo sivyo na vinatia huzuni na uchungu sana. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi najivunia na nina amani kwamba nilichokisema ni kweli, sijamuonea mtu, sijampakazia mtu, na nitakuwa niko tayari kwa ajili ya mtu yeyote, mamlaka yoyote, iwapo itataka kusikia kwa nini nimesema hivyo, kwa maana ya kunihoji ili pengine kuthibitisha haya ninayoyasema. Lakini zaidi ya hivyo pia wafanyakazi wa TUICO kama chama, mbali ya wao kuwa ni wafanyakazi, pia ni wanachama wa chama hicho hicho cha TUICO, kwa sababu pia wao ni wafanyakazi. Wamekuwa wakionewa. Mtu akiulizia jambo kwa maslahi ya chama anakuwa punished, aidha asimamishwe kazi ama ahamishwe kituo cha kazi. Nimnukuu pia mama yangu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, alisema kauli yake ya kwamba ukinizingua na kuzingua. Naweza nikasema watu ama viongozi wa TUICO wanazingua. Kwa hiyo hichi nilichokifanya wanaweza wakanichukulia kama nimewazingua, lakini si tu nimewazingua, mimi nimetekeleza wajibu wangu kama mwanachama, nimetekeleza wajibu wangu kama kiongozi. Lakini pia ninayo haki, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema ya kwamba raia yoyote ana haki ya kuexpress ama kuelezea kile alichonacho, ili mradi tu asivunje sheria za nchi.